Bana, hizi ni habari za ndani kabisa kutoka katika moja kati ya vyanzo muhimu, vyanzo vya ndani kabisa kutokea pale Umakondeni, Konde Gang, Konde Music Worldwide chini ya Harmonize pale jeshi mwenyewe, mtu mzima huyu jamaa kweli ni jeshi eh. Kama kuna vitu fulani hivi amevipitia vya mafunzo ya jeshi sijui ni nini na vitu kama hivyo vya upelelezi upelelezi. Ah, bwana we, hiki chanzo chetu bwana kilituambia kuhusiana na Harmonize kunasa ujumbe wa message katika simu ya IBRAH. IBRAH tunafahamu ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kusainiwa pale Konde Gang na ndio zao la kwanza of course IBRAH, na anafanya vizuri pia bwana mdogo huyu, na ana ngoma zake kali of course, hajawahi kufanya vibaya, na tunafahamu uwezo wake, sauti yake, aina yake ya mashairi na ngoma zake, watu wengi wamekuwa wakizikubali. Na unajua king'aacho ni dhahabu, watu wengi huwa wanakiangalia eh, kitu kizuri kila mtu huwa anakiangalia. Kwa hiyo Harmonize ameweza kunasa ujumbe wa messages kutoka kwa watu wa Wasafi wakiendelea kumlubuni ama kumlaghai IBRAH ili kuweza kuachana na Konde Gang na kwenda kusaini Wasafi WCB. Harmonize bwana ameweza kuzinasa hizo na kumkanya dogo, kumwambia bwana, hapo uko kwenye mkataba wa muda mrefu sana, kwa ukileta mawenge na sisi tutakuletea mawenge. Lakini hawa jamaa wako vizuri tu na vitu ambavyo wanafanya kwa ushirikiano kama kundi, kama familia. Wameweza kujenga na kukaa chini kuweza kuweka sawa kila kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini haikuwa kwa ubaya, kwa sababu yeye IBRAH pia hakuonesha nia kwamba anataka kuondoka Konde Gang. Alichat nao vizuri tu na kusema kwamba bado ana mkataba na mambo mengine ya kibiashara kama hivyo, waweze kukaa chini na bosi wake, na kama litawezekana hilo basi kwa makubaliano ya viongozi, management zote za pande mbili zikikubaliana, basi yeye hana shida kama msanii. Unajua siku hizi wasanii wananunuliwa kama wachezaji vile wakina Ronaldo, Mamesi, manini huko. Kwa hiyo vitu imekuwa kali sana katika muziki wa Bongo Flava, wasanii wamekuwa wakifanya vizuri kila siku na record label pia na ushindano zidi kuwa mkubwa na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa hili WCB, je, wanamhitaji mtu kama IBRAH katika record label yao ama ni kutoka kuivunja tu Konde Gang pale? Yani ni moja kati ya njia ambazo wanazitumia kuivunja ama kuitafuna taratibu taratibu Konde Gang. Kuna uhitaji wowote wa IBRAH pale WCB? Drop your comment katika comment section uniambie ni kipi ama ni nini mawazo yako kuhusiana na jambo hili ambalo limetaka kutokea ama linaendelea kutokea chini kwa chini zaidi, ambapo watu wengi huwa hawafahamu. Lakini ukiwa mdau wa Bongo Trend TV, basi wewe utakuwa unapata tu exclusively habari motomoto, habari za ndani zaidi, habari ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Bongo Trend TV. Lakini hii utaipata tu kama tayari utakuwa umesubscribe. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe ili tuweze kwenda sawa zaidi na Bongo Trend TV. Shukrani sana, asante sana kwa muda wako, tukutane tena wakati mwingine.